Uwekezaji ambao umeufanya kwenye miundombinu ambao pengine ndio sheria namba moja ya mpira duniani, uwanja umefanya kama wakuu wa kisasa, imekwenda kufungua fursa kiasi gani hasa mpaka CAF wakachagua kwa mashindano ya CECAFA kwa under 20?
Ya kwanza sisi tunashukuru na zaidi sana tunashukuru na kumpongeza mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda kwa maono na usimamizi wa haya ndani ya jeshi. Ni uwekezaji mkubwa, ni jambo kubwa la kimpira ambalo amelifanya, na sasa hivi dunia inajua kwamba pale Mbweni kuna uwanja wa jeshi unaitwa Meja Jenerali Isamuhyo. Alitoa maelekezo, lakini wasimamizi wake wa chini wakalazimika kuyasimamia na kufikia hapa, nikimaanisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Mabele akisaidiwa na mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena, ambao hao wamesimama kuhakikisha kwamba uwanja huu unakuwa bora na unaimarika, unakuwa katika viwango ambavyo vitakubalika kimataifa. Na kweli tumelishuhudia hilo kwa maana kwamba wamekuja hapa wakaguzi wa CAF mara mbili kwa ajili ya kutazama uwanja, na tunashukuru. Mara ya kwanza walipokuja walitoa maelekezo kwamba tuboreshe maeneo kadhaa, na kwa kweli tulifanya spidi kubwa, maeneo hayo yakaboreshwa. Wakaja tena mara ya pili wakaukubali huu uwanja moja kwa moja, na tayari hivi ninavyozungumza uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo uko katika ratiba ya mashindano ya CECAFA Under 20 ambayo yatafanyika hapa nchini siku za karibuni, kwa sababu tayari na ratiba yake imekwisha toka. Kwa hiyo hiyo ni moja ya fursa kubwa kwamba sasa wameanza kuona uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini wakati watu wa CAF wanakagua huu uwanja, tuna ile AFCON 2027, uwanja wameupendekeza kuwa miongoni mwa viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya timu kufanya mazoezi. Sasa ukipewa heshima hiyo, ujue kwamba uwanja huu uko katika viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo tunatarajia kupokea timu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali kuja kutumia uwanja. Na kwa maana hiyo CAF walituelekeza kwamba tuupunguzie matumizi. Na kuna timu ambazo hapa karibuni zilikuwa zimeomba kutaka kutumia huu uwanja, kwa sababu kwa kweli uwanja wenyewe unaita. Ukiwa popote utatamani ucheze hapa, lakini haiwezekani kwa sababu kila kitu kinatakiwa kiende kwa utaratibu. Kwa hiyo CAF wenyewe wakaomba tuupunguzie matumizi. Kwa hiyo tutautumia sisi JKT Tanzania. Tuna timu yetu ya wanawake inaitwa JKT Queens. Kwa sababu ndio uwanja wake wa nyumbani, inabidi tuutumie. Pia utatumika kwa ajili ya mashindano hayo ya CAF, kuanzia CECAFA na CAF yenyewe na mpaka hiyo AFCON ya 2027.
Mmeanza kuionja tamu mapema mno, pengine kuna vilabu havina hata uwanja wa mazoezi.
Yaani kweli, na sisi kufikia haya tunahitaji kuitengeneza JKT Tanzania kubwa kwa vitendo, si kwa maneno. Wapo watu wanasema sisi ni wakubwa, sisi timu kubwa. Sasa watazame ukubwa wao uko wapi? Yaani mpaka unasema sisi ni wakubwa, ukubwa wako ni upi? Kwenye mpira ili uonekane wewe ni mkubwa, zile facilities zinazoendana na mpira ziwepo. Na moja ya yaliyo muhimu ni uwanja. Sasa unao uwanja, unakuwa mkubwa, unao uwanja unaotosheleza na unakidhi vigezo vya kimataifa? Hawana. Kungekuwepo na uwezekano basi tungewaalika kwamba njoni tuwahifadhi Kwa sababu ninyi wenyewe hamuwezi. Lakini kwa hakika lengo letu ni kuifanya JKT Tanzania kuwa miongoni mwa timu kubwa, si kwa maneno, kwa vitendo. Kwa hiyo unapokuwa na uwekezaji huu, kinachofuata sasa ni kujenga timu iliyo bora. Ubora wa timu uendane na ubora wa uwanja. Na ukitazama JKT Tanzania ya sasa, ukitazama JKT Queens ilivyo tangu yaanze mashindano ya CECAFA ya wanawake, JKT Queens ndiyo timu pekee ambayo imechukua ubingwa wa CECAFA nje ya nchi yake. Alianza Vihiga ya Kenya, ndiye aliyekuwa wa kwanza kuchukua ubingwa wa mashindano haya 2021. Mashindano yalifanyika Kenya. Akaja Simba akachukua ubingwa wa mashindano ya CECAFA kwa wanawake 2022. Mashindano yalifanyika Tanzania. Mashindano yaliyofuata 2023 yalifanyika Kampala, Uganda na Jinja, katika hiyo miji miwili. Na sisi tulikuwa kundi A, tulikuwa Kampala, zinatakiwa timu mbili kufuzu, tukafuzu sisi na Vihiga, tukaenda hatua nyingine tukahamia Jinja. Kule tukawakuta timu ya Buja kutoka Burundi ambao walifuzu kuingia hatua nyingine, lakini pia CBE ya Ethiopia. Tuliingia fainali na CBE, lakini tukachukua ubingwa tukiwa katika nchi nyingine. Kwa hiyo huo ndio ukubwa, ndio ubora tunaotaka kujenga. Taasisi ya jeshi inahitaji kuwa na timu imara, timu bora, timu zenye ushindani ambazo hata zikienda katika mashindano ya kimataifa zinafanya vyema. Tayari tumekwisha anza kwa wanawake na sasa tunajenga timu iliyo imara na bora ya wanaume. Tuna imani mambo yakienda vizuri msimu huu, malengo yetu ni kufika huko, na tutakapofika huko tutafika kwa mafanikio.
Masau Bwire, pengine approximately tumeona kuna majukwaa ambayo yanaendelea kujengwa hapa. Mngetamani uwanja unakalisha watu wangapi ama kwa makadirio yako?
Ya huu uwanja sio kwamba unajengwa tu kiholela. Uwanja umepitia vipimo na wataalamu wamefika hapa kuweka katika hali hii ya ubora. Uwanja huu utakapokuwa umekamilika utakuwa na uwezo wa kubeba watazamaji 15,000. Na tumeanza hivi, tumeweka mabati hivi, lakini tayari utaratibu wa kuweka viti umeshaanza. Kwa hiyo idadi hiyo ya viti itakapokuwa imewekwa kuzunguka uwanja huu, kutakuwa na watazamaji 15,000 watakaokuwa wameketi.